Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Leo tarehe 2 Baraza la Mitihani limetoa ratiba ya mtihani wa darasa la 4 ambao utafanyika mwezi Oktoba 2025. Na hii inasaidia mwanafunzi kujua masomo yake, lakini kama mzazi au kama shule kutengeneza mfumo mzuri na kuanza kuwazoesha wanafunzi namna ya kumeneji muda na ratiba. Kwa mfano tunaona muda wa mtihani huu utakuwa ni tarehe 22 mwezi wa 10, itakuwa ni Jumatano, ambapo itaanza na somo la sayansi, la baada ya hapo itafuata somo la hisabati, na baada ya hapo itafuata somo la jiografia na mazingira au sanaa na michezo, ambapo hiyo Jumatano yatakuwa ni masomo hayo matatu, na kisha siku ya Alhamisi ambayo itakuwa tarehe 23 mwezi wa 10 kutafanyika somo la Kiswahili, itafanyika somo la Kiingereza au English language, itafanyika somo la French language au lugha ya Kiarabu pia au lugha ya Kichina, itategemea na wanafunzi wamesoma masomo yapi, na mwisho wa siku watamalizia na somo la historia na maadili, historia ya Tanzania na maadili. Sasa target kubwa ya ratiba hii tunasema kama mzazi au mwana shule au mwanafunzi unaweza ukaanza kumwandaa namna ya kumeneji muda, namna ya kutumia saa moja na nusu, namna ya kutumia saa moja au masaa mawili. Wewe kama mzazi au mwalimu inaweza ikasaidia, lakini ukajua ratiba namna ambavyo hivyo ili ikakusaidia kufanya mpangilio. Ratiba ndio iko hivi, imeshatoka na imetangazwa na Baraza la Mitihani lenyewe wameposti. Kwa hiyo nafikiri unaweza uka-download hii PDF na ukawa nayo ili ikakusaidia kwa maandalizi ya mtoto wako. Thanks for watching. So next time with me Teacher D. Bye bye.